Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Daraja hili kama walivyoeleza, gharama zake ni kubwa, bilioni 699.2, ni kama bilioni 700. Na fedha hizi zote zimetolewa na serikali yenu. Hatujaomba mkopo, hatujaomba msaada, hatujampigia magoti mtu, hatujamlilia. Ni fedha zenu Watanzania. Watanzania oye! Maana yake katika makusanyo ya kodi zinazotolewa, mnazokusanya ninyi Watanzania, ndio zimepangwa kwa ajili ya kuja kujenga hapa. Hizo hizo fedha mnazozikusanya ninyi Watanzania ndio zimejenga reli. Hizo hizo fedha mnazokusanya ninyi Watanzania ndio zinatoa elimu bure. Hizo hizo fedha mnazokusanya ninyi Watanzania ndio zimejenga vituo vya afya zaidi ya 352. Ninaweza nikataja mengi. Hizo hizo fedha mnazotoa ninyi Watanzania ndio zimejenga bwawa kubwa la Nyerere linalotoa megawatts zaidi ya 2115. Ndio maana siku zote ndugu zangu ninakuwa nawaambia tutembee kifua mbele, kwa sababu Tanzania sisi ni matajiri, sio masikini. Tanzania oye! Tanzania oye! Ili daraja bilioni 699.2, karibu bilioni 700, si hela ndogo. Zimebaki tu bilioni 300 kufika trilioni 1. Ni fedha ambazo zimetolewa na Watanzania. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, muendelee kutembea kifua mbele. Mtembee kifua mbele kwamba Tanzania mnaweza. Ndugu zangu, isingekuwa vyema kutaja miradi yote ambayo inatekelezwa katika kipindi hiki na Wizara ya Ujenzi, kwa sababu wizara imeshatengeneza na imeshazungumza. Ninachoweza tu kusema kwamba mradi huu utakapokamilika uweze kuleta manufaa ya kiuchumi katika wananchi wa maeneo haya na maeneo mengine watakayoitumia. Nitoe wito kwa mkandarasi, kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation na China Railway 15 Group Corporation. Na bahati nzuri nimeambiwa president wake yuko hapa. Ametoka China kwa ajili ya kuja kushiriki katika uwekaji wa jiwe la msingi. Wahakikishe mradi huu wanaumaliza mapema. My request to you contractors, I'm sure you can hear English. This is another Kisukuma I'm trying to speak to you. Make sure that you finish this job, if possible, before time, because this project is very important for the development of this country. Shishen. Tebi na bani kwa kete chizahena. Everybody is happy because they just want to see the project accomplished, and if possible before time. Kwa hiyo ninawaomba makandarasi wausimamie vizuri mradi huu. Hizi ni fedha za Watanzania maskini. Fedha yao kidogo walioikusanya wameamua kuweka investment hapa. Na ndiyo maana ninawaomba wakishaanza tu, kwa sababu fedha ya kulipa 15% ya mobilization tayari ipo. Si ndio waziri? Tayari ipo, imewekwa. Ile futira doya balindera boyi. Fedha ya kulipa compensation nayo ipo. Kwa hiyo makandarasi waanze kufanya kazi, na ikiwezekana wafanye kazi usiku na mchana. Usiku na mchana. Hili daraja likiwezekana limalizike kabla ya wakati wake. Kingine pia napenda nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa maeneo jirani na mradi huu.
Kuchangamkia fursa zitakazoletwa na mradi huu, ikiwemo fursa ya ajira. Na katika hilo natoa rai kwa makandarasi na uongozi wa mkoa kuhakikisha wananchi wa maeneo ya karibu wanapewa kipaumbele katika kupata ajira. Lakini nitoe wito pia kwa wale watakaopata ajira, wafanye kazi kwa bidii na wawe waaminifu, msiibe vifaa, msiibe mafuta na kadhalika, kwa sababu mtakuwa mnawaibia Watanzania. Napenda pia kutumia fursa hii kuwahimiza Watanzania wenzangu kuendelea kulipa kodi. Kodi mnazolipa, mbali na kuiwezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za jamii, inaimarisha pia uhuru wetu kama taifa. Zinatufanya tuheshimike duniani. Mathalani, kutokana na kodi zetu tunafanya maamuzi sisi wenyewe. Ndugu zangu, kabla sijamaliza kuzungumza yote, kwa sababu kazi ya leo ni kuja kuweka jiwe la msingi, napenda niwashukuru pia wana Misungwi na wana Mwanza kwa kujitokeza kwa wingi, kwa nyimbo nzuri za Wanasengerema pamoja na Wanatoti pamoja na ngoma hapa ambazo zimechezwa. Tunawashukuru sana. Mimi historia yangu kwa ufupi, pia nimetokea huku. Nilikuwa nafikiria fikiria ije nije niombe ubunge hapa kwa Kitwanga. Kitwanga ananiangalia. Babu yangu aliwahi kufundisha Kigango pale Nyasubi, na mji wake ulikuwa pale. Alikuwa anaitwa Michael Ng'ombe Bulaiha Mwananyahinga. Inawezekana kama kuna wazee hapa watakumbuka. Lakini mama yake wa kumzaa huyo babu yangu amezikwa katika kijiji cha Ng'ombe. Nikiwatajia maeneo haya mengi humu, nikijieleza eleza mnaweza mkanipa hata ubunge Kitwanga mkamwacha. Lakini basi ndiyo hivyo, nilienda kule kwingine. Kwa hiyo na mimi katika wilaya hii ya Misungwi nina historia nayo. Nina historia nayo kwa sababu kuna mifupa ya wazee wetu katika ukoo wangu wamezikwa katika wilaya hii. Kwa hiyo ninaipenda na ninawaheshimu sana wana Misungwi. Lakini kikubwa kingine ambacho ninawaomba ndugu zangu, muendelee kudumisha umoja. Wilaya hii nayo migogoro haiishagi. Nasema uongo ndugu zangu? Na hii migogoro haiwezi kamalizwa na rais. Kwa hiyo siwezi nikaja kutembelea jimbo hili kwa kuja kutatua migogoro aliyoitaja mheshimiwa mbunge wenu. Migogoro muimalize ninyi wenyewe. Kaeni kwa kutekeleza mikataba mlionayo. Mna viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mna wenye viti wa kanseri, mna madiwani, mna wazee, mpaka hata chifu yuko hapa na mama chifu naye yuko hapa. Mna viongozi wa dini. Migogoro saa nyingine huwa haisaidii. Kaeni mumalize migogoro. Migogoro ya Misungwi imeshawahi kuingiliwa mpaka kutatuliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa zamani Mzee Pinda. Palikuwepo na mgogoro wa mbunge, mgogoro wa poli, mgogoro wa nani, au mlitwangado mkwimala. Kaeni mkae muangalie maendeleo ya mbele kwa eneo lenu. Magurupu na makundi, ndugu zangu wana Misungwi, hayatawasaidia. Ninalizungumza hili kwa sababu na mimi ni mwana Misungwi, ninayajua ya hapa. Lakini natambua kwamba migogoro hii imepungua pungua kwa kiasi kikubwa. Miaka ya nyuma ndio ilikuwa mikubwa, sasa hivi iko kwenye mwisho mwisho. Basi muimalize ndugu zangu wana Misungwi. Kuhusu ile miradi iliyokwama na ambayo haitekelezwi, Waheshimiwa mawaziri wako hapa. Ile bilioni 1 ambayo amesema imepotea, waziri wa ujenzi, ni jukumu lako ukashughulikie hiyo bilioni 1 ilienda wapi. Haikutolewa kwa sababu haikupangwa kwenye bajeti au ilitolewa baadaye ikapelekwa kwenye miradi mingine. Haya ni masuala ambayo yatashughulikiwa na waheshimiwa mawaziri. Kuhusu maji, najua Mheshimiwa Naibu Waziri Aweso yuko hapa. Ameshughulika sana na mimi nilimuona hata kwenye vyombo vya habari.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.